Subscribe ili upate habari kutoka Rick Media kama mimi.
Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, Afande Sele pamoja na Diamond Platnumz walishaingia katika mgogoro wa kugombania jina la Simba. Tunafahamu kwamba Afande Sele alikuwa anajiita Simba Dume, Simba Zee tangu kipindi cha nyuma, lakini pia kwa sasa hivi Diamond Platnumz pia anatumia jina la Simba kama nickname yake, na waliingia katika mgogoro wa kurushiana maneno katika mitandao ya kijamii. Actually Afande Sele alishaandika sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa good news ni kwamba siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2018 Afande Sele bana ameamua kumkabidhi rasmi jina la Simba Diamond Platnumz. Ameweza kutumia kurasa wake wa Instagram kumtakia kila laheri Diamond Platnumz katika uwakilishi wake katika kombe la dunia ambalo linatarajiwa kuanza mnamo mwezi wa 6 huko nchini Russia. Afande Sele ameweza kutumia kurasa wake wa Instagram kuandika maneno haya: maendeleo hayana timu, kutoka Tandale hadi Russia, Guinness Cup hadi World Cup. Hongera sana mdogo wangu, baba yake Tifa, Lion never lose, all the best Nasib slash Tanzania. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika Afande Sele kupitia ukurasa wake wa Instagram akimtakia kila laheri Diamond Platnumz katika uwakilishi wake katika kombe la dunia. Tunafahamu kwamba siku zilizopita ulitoka wimbo ambao unakwenda kwa jina la Colors, ambapo umeimbwa na Diamond Platnumz pamoja na msanii kutoka nchini Marekani anayefahamika kwa jina la Jason Derulo. Wimbo huo ukiwa ni moja kati ya wimbo ambao utatumika katika mashindano hayo ya kombe la dunia. Endelea kukaa nasi hapa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, pia kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmediatz.com. To follow Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ.
Subscribe ili upate habari kutoka Rick Media kama mimi.